Crying. Stop crying.
Wait, keep quiet. Sit down, keep quiet. Keep quiet. Keep quiet.
Wahamiaji haramu 17 raia wa kigeni wakiwemo 16 kutoka nchini Ethiopia na wawili kutoka nchini Somalia wameangua kilio katika kituo cha polisi Morogoro baada ya kukamatwa na jeshi la polisi wakati wakisafirishwa kinyemela kuelekea nchini Afrika ya Kusini. Huyu hapa ni kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Fortunatus Muslim, amethibitisha kukamatwa kwa wahamiaji hao.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tumewakamata Tesafa Ikebo, huyu ana miaka 16, ni raia wa nchi ya Ethiopia akiwa na wenzake 14 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Raia hao wa nchi ya Ethiopia tumewakamata tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2022 majira ya saa 9 usiku katika maeneo ya Mikese, wilaya na mkoa wetu wa Morogoro, wakisafirishwa kupita katika nchi yetu kwenda nchini Afrika Kusini. Jeshi la polisi tulipokea taarifa ya kuwepo kwa mtu ambaye alikuwa anatafuta dereva na gari la kuwasafirisha raia hao. Baada ya kupata hizo taarifa tuliweka mkakati na kuweza kumpata dereva na gari na kuwabeba raia hao. Mtego tuliuweka eneo la Mikese na kufanikiwa kuwakamata raia hao. Aidha, tumemkamata mtu aitwaye Abdalla Sarumu, huyu ana miaka 37, ni mkazi wa Pongwe mkoani Tanga, ambaye alikuwa anawasafirisha raia hao. Vile vile tumewakamata raia wawili wa nchi ya Somalia. Hawa ni Awale Abri, huyu ana miaka 20, mkazi wa Mogadishu, Somalia, na mwenzake anaitwa Mahamud Abri, huyu ana miaka 30, mkazi wa Mogadishu, Somalia. Hawa walikuwa wanasafirishwa katika basi la abiria lenye namba za usajili T 774 DDL aina ya DAF. Hili ni la kampuni ya Shabibu. Hili lilikuwa linatokea Jinja, Uganda kuelekea Dar es Salaam. Na hawa walikamatwa katika kijiji cha Kiegea, barabara kuu ya Dodoma Dar es Salaam. Na hawa nao walikuwa wanapelekwa Afrika Kusini. Niseme tu kwamba wananchi waache vitendo vya kuwasafirisha raia wa kigeni kupita hapa nchini bila kufuata utaratibu.
Sit down, sit down, my friend. Why are you crying? Stop crying. Stop crying.
Wait, keep quiet. Sit down, keep quiet. Keep quiet. Keep quiet.